Amani inatakiwa ipatikane pahala popote, hata itokezee katika mazingira fulani, katika jamii fulani, kwamba ikawa haki haikupatikana katika jambo fulani, lakini haimaanishi kutopatikana haki fulani ndiyo sababu ya kuvunja amani. Kirudi katika historia, Nabii Ibrahim alayhi salam, jambo la kwanza alipokuwa katika mji mtukufu wa Maka, jambo la kwanza alimwomba Mwenyezi Mungu kwamba aujalie mji ule uwe ni mji wa amani. Hakusema kwamba ujalie uwe mji wa haki, sababu amani inatangulia mwanzo katika kila hatua. Lakini hata ukiangalia katika mambo mengine yote ya ibada na maisha ya kawaida, basi amani jambo la mwanzo. Kenda katika surati Tauba ambayo Qur'ani imeeleza, anaambiwa Mtume ya kwamba sallallahu alaihi wasallam, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajiruhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'manahu, kwamba na ikiwa mtu yeyote ambaye si muumini si Muislamu akija kwako, e mtume wa Waislamu Muhammadi na mtume wa walimwengu, kwamba akija kutafuta amani, basi mpe amani yake, mpe pahala pake pa amani na umlinde asikie neno la Mungu, kisha mfikishe pahala pake pa amani. Kwa maana hiyo tunazungumzia amani katika maeneo yote kwa jumla, na wala madhara hayaondoshi kwa madhara mengine, kwamba kwa kuwa sikupewa haki na huyu aliyodhulumu kitu fulani, mfano katika mambo ya kijamii, basi mimi nakwenda kufanya madhara mengine. Mtu anamdai shilingi 2000 anakwenda kumpiga visu ili apate 2000 yake, hiyo inakuwa si katika amani.
Msimamo wa kanisa katika siasa na dini. Siasa na dini ni vitu vili tofauti kabisa, na wala sio mara yangu ya kwanza kukemea jambo hili, na nimeendelea kulikemea, nimeendelea kulikemea siku zote kwamba ukiwa kwenye siasa kaa kwenye siasa, na ukiingia kwenye dini kaa kwenye dini vizuri. Hivi vitu viwili vina wajibu tofauti tofauti. Wajibu wa kiongozi wa dini ni kuomba amani kwa ajili ya nchi. Wajibu wa kiongozi wa dini ni kuombea viongozi wa nchi. Sasa kama mimi naomba amani kwa ajili ya nchi hii, pia tutakumbuka hata waasisi wetu walituambia kwamba serikali haina dini, lakini wanaoongoza ndani ya hiyo serikali wana dini zao. Ni sawasawa na dini nayo haina siasa, lakini ndani ya hao wenye madhehebu yao ndani ya hiyo dini wana vyama vyao, wana siasa zao. Sasa mimi kiongozi wa dini nisiposimama kwenye nafasi yangu, nikasimama juu ya kutetea amani ya nchi, nikasimama na bendera ya chama A kwenye mambari yangu ya mahubiri yangu, pale sitakuwa natenda haki kwa wengine wasiokuwa wa kile chama A ambao nakiabudu mimi. Kwa ndio maana kuna tofauti ya siasa na dini, lazima tuvitenganishe. Tunaposimama katika maeneo hayo mawili, kwamba wa siasa simame kwenye siasa na wa dini naye asimame kwenye dini kwa nafasi.
Sasa sisi kama wanasiasa, napenda sana kuambia wanasiasa wenzangu, hebu tuhubiri mambo ambayo yenye neema na mambo ya ukweli, tusiwadanganye wananchi tukatia hofu. Mfano, kama kuna swali liulizwa hapa, kuna baadhi ya mashehe tayari washaingia katika vyama na wanasema kwamba apige kura, linda kura. Hivi watu wote wakapige kura, hakuwalinde kura nchi itakalika. Na unaambiwa baada ya kupiga kura ukae mita 100 au rudi nyumbani kufanya harakati zako. Sasa unapowashawishi watu piga kura halafu linda kura, nini unataka kufanyike? Kwa hivyo mimi niendelee tu kuwasa wanasiasa kwamba nchi hii ni sote. Bahati nzuri tunaona zetu Kenya, machafuko ambayo yanaendelea ni hatari. Sasa sisi kama Tanzania, tuseme Zanzibar hapa, machafuko yakitokea tutakwenda wapi? Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba hata muda wa kupiga kura ukifika, piga kura yako, nenda kafanya shughuli zako za kijamii, ili tume ichukue nafasi yake kutangaza matokeo, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa ndio vile vile mashehe wetu watufundisha, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. La mwanzo alipanga binadamu, lakini la mwisho alipanga Mungu. Kama Mungu hajakupanga wewe uwe rais nchi hii, hautakuwa rais. Kwa hivyo mimi kama imani ya dini inavyoniamrisha, pamoja na kwamba nagombea, naomba ridhaa kwa wananchi, lakini kama wananchi hawajanichagua, basi nasema hiyo si haki yangu, na lakini kilicho haki yangu nitakipata.
Demokrasi inasema mwananchi ndio mwamuzi. Kwa hiyo sisi baada ya kushinda au kushindwa, na kubidi ukubaliane na matokeo. Sasa unapoenda na matokeo yako sasa, kwa sababu waliniahidi watanipigia, na ukabeba ile kwamba watanipigia, utaenda kuleta mtafaruku kwa wananchi na kwa nchi yako. Inachotakiwa uende ukagombanie uchaguzi, Ukashindane kwa sera na ilani zako, lakini uchaguzi ni siri, kura ni siri. Yule ambaye anakuahidi leo anaweza asikupigie kura kesho, hilo ulitambue. Kwa hiyo pale maamuzi yatapotoka wananchi, ukubaliane na maamuzi, na kikubwa ni kupongeza kwa aliyeshinda, kumpa ushirikiano, lakini na kuambia wananchi kwamba sasa tuende katika ulinzi wa amani na maendeleo ya nchi yetu.